Kibanda. Hey, yangu ni ibada, siwezi funga kanisa. Na mtu mwenye ako na passport copy ya huyo msichana akuja nifugie ibada huko Nairobi. Hakuna pahali mimi naenda, nowhere. I'm going to stay here. I'm going to wait. Mtu akuje na passport copy ya huyo msichana na hakuna pahali mimi naenda. Na saa hizi si ningekuwa nimebebwa na DCI. Kama ningekuwa najua mambo ya kuuza uga, singekuwa hapa na nyinyi nikiwabebeleza mwende Saudi Arabia mkakue shagara. Na vile kazi ya ushagara ni gumu, singekuwa hapa. Mimi nijue mambo ya kuuza uga hizo kilo zote nijue mimi Lilian, alafu nikae hapa niwaambie, ho, kujeni mfanye interview mwende Gataro, kujeni mfanye interview mwende Dubai. Ningekuwa hapa, oh, niĩ ndingĩtĩkĩra gũkorwo haha, ingĩkorwo na mabesa maingĩ mũno. Kama najua ma politicians, mimi naweza kuwa hapa. Niĩ ingĩkorwo haha ngĩmwĩra ũkai mũthi mawĩra andũ matarĩ mawĩra. He, mtu akijua vile kunaendwa akuje anipatie uhondo, tuende pamoja. Hata mimi nataka kutajirika, kwani mnaniacha ije? Mundu anjĩra ũrĩa mbathi ihaicagwo igathiĩ twara mũndũ na kũu Ethiopia, agathiĩ na kũu Vietnam, Vietnams. Mũke mũnjĩre, no niĩ hatikũ ndĩrathiĩ. Niĩ ndĩ mũndũ Ngai. Sasa unakaa hivyo chini pahali ulipo, unachukua microphone na simu yako smartphone. Lilian wa Imara Solution, Lilian wa Imara Solution. Unaongelelea nani wewe? You are talking about who? Do you know who I am? I am a single mother of 2, 3 children. I am not married. I have no one to take care of me apart from me taking care of me. Na mimi siwezi fuga kibanda yangu juu ya mtu. Mtu akuje afuge kibanda yangu na evidence. Kama una evidence, shut your balls and close them between your legs. Cha kuniambia kitu yenye haina evidence hapo. Mimi sinanga hiyo mambo ya kuogopa mambo yenye sijafanya. Sasa juu najua mtu akienda Saudi Arabia anapelekagwa na mtu ako na agency, hiyo ni kitu inafaa kufanya niogope. Mlikuwa mna expect nilie, he? Bleh. Mimi ninalia kwa nini? Mimi nililia bwana yangu alipokufa, nikalia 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 miaka 4. Nikilia ni kama atafufuka. Sasa nikajua hawezi fufuka, nikajua ni mimi na nyinyi kufa kuzikana. Guti mundu uratiga uria ungi. Na maid lazima waende kazi Saudi Arabia. Maid lazima waende kazi Saudi Arabia vile mimi nilienda Saudi Arabia. Waende wafanye kazi. Kama uko na passport kuja nikupeleke Saudi Arabia, uende ukajisaidie. Wakwenda Vietnam waende akajisaidie pia. Hiyo zote ni njia za kwenda kujisaidia. Lakini mimi napelekanaga Saudi, huko ndiko tu najua. Sijajua huko kwingine. Huko kwingine sijakujua. Ningekuwa na laini ya kuwapeleka huko, ningekuwa nimepeleka wawili watatu watupatie testimony. Ni vile sijui hizo njia vizuri. Hizo njia I think zinatakaga watu ambao wamenyamaza. Mtu ako na mdomo kubwa kubwa kama hii yangu hawezi peleka watu huko. Si mimi naweza shutiwa mdomo iishe. Hey, wacha tu nipeleke watu Saudi. Na kitu ya pili, nataka kuwawarn, na wawarn, na wawarn, na wawarn. Mwache kusema si yuko. Mimi ninaenda kwa ofisi kila siku. Na mtu akinihitaji akuje anitafute hapo. Useme trust, useme ho ho, shame on you. Kwenda huko. Kuna kazi ingine mumenipea. Mtu akuja na audacity ya kuniambia Lilian, tunataka uache hii kazi ya kupeleka watu Saudi Arabia, wasichana wetu, tukupee hii. Si ukuje unipatie hapo mdomo yenye haishi. Mlipea Nyako mdomo, mkamwambia vile mnampenda, saa hizi anaishi kwa children home. Mama mwenye alikuwa na kazi yake ya udereva, saa hizi anaishi children's home, ana rent. Mkae chini kwanza mjue vile Nyako atasaidika, mpenzi wenyu. Kabla mkuje muanze kunipaga vile mimi nitakaa. Mimi naendelea kupeleka watu Saudi. Hakuna pahali naenda. Gũtirĩ kũndũ ndĩrathiĩ, ndĩrathiĩ na mbere kwenda gũtwara andũ Saudi Arabia. Mtu ako na evidence hivyo tu ya passport copy ya huyo msichana. Akuja niambie ndio hii. Sasa muweke, tuweke, iwekwe kwa system. Sio mimi tu niko na system. Iwekwe kwa system, itoe jina yangu. Lakini sio hapo kuniletea hapo mambo ya illiteracy. Hey, I spoke about her and there is nothing you can do about it. Nilisema na nikasema na nikasema tena. Mtu mwenye anaenda Saudi Arabia lazima apitie agent mwenye ako na barua. That is the fact.
Na kama kuna pahali alikuwa anapelekwa Saudi, ako kwa system. That is it. Ako kwa system. Huwezi kuwa unaenda Saudi Arabia na usiwekwe kwa system. Lazima uwekwe kwa system, na sio passport copy, ni namba, ni passport copy inaekangwa. Dan, hata mimi niko single. I'm ready to mingle when I'm talking. I'm a realist. If you talk about me, what do you think will happen to me? I'm going to die? No. If you talk about me, you think I'm going to close my business? No. If you're talking about me here on social media, you think everybody hates me? No. I'm that kind of a person. I'm a realist. You will talk about me until the day DCI will come and pick me up. When I'm picked up and I'm in Kamiti, I will never talk again. But as long as whatever mnaongelelea ni kunisingizia, I'm going to be here with you people. I'm going nowhere. Nyinyi hamwezi kuwa mnararaga online mkitap your screen guys, alafu mimi mnafikiria mnaweza fuga kibanda yangu. Yangu hamwezi fuga. Wacha muite kiburi. Muite kiburi. Thank you so much, Caroline. Mimi wale watu nimesafirisha, I owe them a lot. Wamenipatia chakula. Mimi hakuna siku nitawahi kaa hivyo chini. Mtu ako America anafungua chai ya Lilian, alafu mnafikiria, oh, we have pinned her down. That is not my portion. That is not my motion. You cannot. You can never pin me down. I was not born like you guys. Mi sikuzaliwa kama nyinyi. Mimi sikuzaliwa na roho nyepesi. Ile kitu tu inamaliza mtu kama mimi mwenye nilikaa Saudi miaka 5, nikakaa Kataro miaka 3, Dubai mwaka. Almost 10 years of my life. The only thing you can do is to stop God. If one day you have the strength to stop God, you will stop me. But if you can't stop God, my darling, it's just for a time. Tunaendelea kama ilivyo. Say it as you want. Oh, this one, she anakona kiburi. Oh, this one is depressed. I always make sure I pay my bills in time. I feed my children, take them to school, and still maintain a company. Beat that. Umeniona Mathare? Tunaendelea kukunywa chai hapa kwangu, sio pahali pengine. Ukitaka chai yangu kuja hapa. Mimi hutainiona Instagram. Mimi hutainiona nikicomment kitu yenye haihusu kazi yetu. If it is something that involves our industry, kusafirisha watu kwenda ugaibuni, I will comment. Hata leo kukiwa na mtu mwingine, I will comment. You can't silence me. Me, I will comment. Na nilisema huyo msichana alikuwa ende Saudi, alienda training, akafanywa medical, akawekwa kwa system. Pahali iligeuka akaenda kwenye alienda. That is what we don't know. It is supposed to be under investigation. Na tukasema kama tunaweza kuwa na copy of that passport ya huyo mdem, tunaweza weka kwa system yetu ile tunasafirishanga watu kwenda Saudi, tujue nani alikuwa ampeleke Saudi Arabia. Na nikavolunteer nikasema, if you have a copy of her passport, munipatie ama mpatie mtu ako na system kama yangu. You will see the name of the person who was supposed to take her to Saudi. And you will understand the story. Me, I'm not an investigator. I'm not even a cop. I don't know much details. But I said, hii ni kesi inahusiana na watu kusafiri kwenda ugaibuni. I had to comment. And then now you want to sit down pahali ulipo ufikirie, because she commented, she's the one. I will still comment. Beat that. Na hamujanipeleka Citizen TV. Bado hamujafika. Hamujanifikisha Citizen, hamujanifikisha NTV, na hamujanifikisha kwa huyu jamaa anaitwa nani anakuaga Amerika, ako na madevu, kwa Rali Madoa, mujanifikisha kwa Rali. Mujanifikisha kwa Rali. Mkinifikisha kwa Rali, I quit. For now we are not quitting. Kufa kuzikana. Tuko hapa. You will not build your platform using my name. You cannot. I am not that easy. Mimi, I'm a hard cookie to crack. You will not build your empire using me. You cannot use me to build your empire. Na watu wenye nimepeleka ni wengi. Nikifika CNN, Niambiwe Lilian, we have the accomplice. She's here. Her name is Lilian Email Solutions Limited. I quit. Lakini sasa hata mjanifikisha Citizen TV. Nyinyi na nyinyi mnafanyanga kazi pole pole. When am I going to be on the news?
When am I going to be on NTV? I've been to NTV. I want to be on Citizen TV. For the right or wrong reason. Whatever mnachagua tu, mjue, mkae chini mjue vile mtafanya. Mniweke tu kwa Citizen TV for good or for bad reasons. Mchague yenye mnataka kutumia, whichever channel. Mchague ile channel mtatumia, make sure nimefika Citizen TV. Ya NTV nilikuwa. Eh? Ya NTV nilikuwa. You see, hii mambo ya you said I said, you said I said, anyone can say anything. Kutoka nianze hii life nimeongea maneno magapi na mna record. Nikae hivyo tu ni worry. Me, I don't worry. Worrying is not my portion in the name of Jesus. Just because I love Saudi does not make me worry. Ai, tio, kuna mtu ameniambia where you are beautiful without brains. Sasa hata kuwa mrembo unakuwa unaitwa una brains. Kwani hiyo si ni hate speech kwanza? Hi guys, how are you? Good morning. I am one of those people who don't lead. I don't read comment sections. I do not read what people post. I only see my photos everywhere and I'm like, oh my God, what have I done? Have I won the lottery? Kuna mtu ako pahali ako na visa yangu ya America. Is there anybody ameketi pahali ako na visa yangu ya kwenda America? I do not listen to your videos, of course. I don't listen to your videos. I don't listen to what you people say about me. If I did, I'll die. I cannot. Mi si mjinga. Hey, mimi hata naonanga tu mumenipost. Ah, lakini kuna mtu alinipost na picha mzuri. Nilikuwa na mini dress. Sasa nilikuwa na hiyo mini dress na kashote kengine hapo. Hapo hakuandika she single. Mbona mkinitrendisha huko msemangi I'm single and I'm ready to mingle? Mbona msemangi? Aish, lakini this time around nimeona tu mumeweka picha mzuri mzuri. Hey! Ah, publicity is publicity, bad publicity, good publicity, whatever publicity. We cannot be sitting down somewhere and crying on the corner. Oh, people have been calling me, Lilian, are you okay? Lilian, how are you doing? Lilian, are you holding on well? Mimi kamwe na ngoma. Mimi na nyinyi kufa kuzikana, kufa kuzikana. Uti mundu uratiga uria ungi. Twi hamwe ta ndina. Mimi, hey, mnafikiriaga naweza toka hii Kenya niende wapi? Sina visa, sina bwana, niko hapa uguo twi hamwe uguo ta ndina igiri. Kuna mtu anaacha mwingine, matako juu matako chini, matako juu matako chini, matako juu matako chini. Good morning Priscilla wa Imani. Mimi the fact that I know about Saudi does not make me guilty. I know mtu mwenye anapelekanga mtu Saudi ni mtu legit. Ni mtu amepewa certificate na serikali, na kujua mtu mwenye amepeleka mtu fulani lazima ukuwe na copy ya passport. Na hakuna kitu unaweza niambia. As long as hakuna mtu amenipatia copy ya passport, tujue huyo msichana alisafirishwa na nani. I will continue saying I don't know that lady, I have never seen her, na sina copy ya passport yake. I don't have a copy. Wasiitishe tu copy ya passport yake, iskaniwe. Iskaniwe, we just get a copy. Then it means we will be able to know kwa system nani alikuwa mpeleke. Medical facility, ukitaka kujua medical ya mtu, you just use the passport number. You don't use the passport copy. You use passport number. You use passport number, you don't use a copy. But on the system ya Musanad ya kupeleka watu Saudi, lazima you use a copy. Hata kama we ni expert. Hata kama we ni expert aje. Hata kama we ni expert, you must have a copy of her passport. Ndio ikuwe na sura yake. Na hiyo passport must be very clear. Hata kama iko hafifu hafifu, haiwezi toa. Inatakanga tu a nice scanned copy of passport. Ndio tunatoa mwenye alikuwa ampeleke Saudi. Mimi nasema mwenye alikuwa ampeleke Saudi juu unaona alifanya medical mpaka ika expire. So we don't know kama during that time aliforfeit process. But that is not even important. The important thing ni hiyo copy ya passport ikiwekwa kwa system inatoanga mwenye alikuwa mpeleke Saudi. You can't delete that. And even if you delete, the embassy of Saudi can assist. But embassy haiwezi tumia passport number. For you to get any information Saudi embassy, you must take a copy of passport. You guys, you want to tell me hata uweke majina zake zote, hata uweke namba yake ya ID, hata uweke namba yake ya passport, it cannot give us a copy. What is important is the copy of passport yenye iko na picha yake.
And the immigration does not keep it. The immigration doesn't keep it. Lilian, nitafute ukija Saudi. Dennis, oh my God. Nakuja next month. Mimi nimesema, Waboi, it is not about pressure. It's not about pressure. It's not about social media. It's about evidence. Evidence cannot be deleted. Ukitaka kupeleka mtu medical ya Saudi, you just use a passport number. That's all you need. The full name and passport number. Mtu anaenda medical. But to log in on Musanad, which is what we normally use kupeleka watu Saudi, you must have a passport copy, clear passport copy. Clear. Inatoanga jina ya agent, namba za agent na institution. Na if you delete, we can get it from Saudi Embassy. Na Saudi Embassy iko Nairobi. It is here in Muthaiga. You just go with that copy of passport, unasema tunataka kujua mwenye alipeleka huyu msichana medical. Juu there is a name. Unajua kwa medical receipt hainanga jina ya agency, hainanga. Now she was supposed to go. She was supposed to go to Saudi because alikuwa amefanya medical ya Saudi. Na alifanya medical ya Saudi. We cannot even know mwenye alimpeleka training without a copy of passport. Maria, anyone can say anything. This is social media. People are at liberty to say anything. But what is important is evidence. And people are not as ignorant as you might think. People are wise. People know the system we use kupeleka watu. Naona? Medical facility unaweza enda na ID copy. You can go with an ID copy. At the end, you just go with a passport copy. And then with the ID copy and the passport number. But we want that copy of passport. And if you comment you have it, or tutumie, we will not do it na huko barabarani. We will do it here. I'm paying for what? Ebu ondoka hapa na uende ulose weight. Vile unakaa mnono. Ebu enda ulose weight, usikufe na pressure. Naweza kufa hapa na pressure alafu sasa sisi tutakuja mazishi yako.
Umesikia venye nasema? Yeye biashara yake ataendelea, hata museme, hata mpige social media, mseme the whole day, hata muongee familia yake. Na anasema kama mnasikia ni mbaya, mlete familia yake, mseme ati mtu anamkula saa hii. Unaona venye anasema? Guys, Lilian wa Emma Solution, lazima wewe ndo utasimamia hii kesi ya Margaret Nduta. Kama si hivyo, Gen Z tutavamia kibanda yako. Guys, I'm going to come up with another video. Sasa ukweli umejulikana. Make sure you subscribe. In my next video, I am going to post a real evidence ya kwamba huyu mama ndo alichukua Margaret Nduta Vietnam. Make sure you subscribe.
Yeah.